Godi, hongereni kwa ushindi, lakini unazungumzaje tukio la leo la Super Day?
Supu Day ni tukio kubwa ambalo huwa mara zote tunatamani litokee. Sisi tunapokuwa tumecheza dabi, tukishamkanda mnyama, kitu pekee kinachofuatia ni supu na mabango. Sasa sisi tunamshukuru Mungu, supu imefanikiwa. Na tayari majungu yako tayari hapa, ni kuwaita mashabiki waanze kujitokeza kwa wingi, waje wanywe supu. Supu unapokula nyama unakumbuka kipigo cha kumkanda mtani wako. Yaani hili tukio lilianzia kwenye tano na leo tunaendeleza kwa sababu ni kimoko, basi tunatembea na kapilipili kamoja, kapilipili na kandimu kamoja.
Kamoja.
Bana, wanachama na mashabiki wajitokeze saizi mapema, maana sisi tuliojitokeza hapa majungu ni mengi sana. Ng'ombe wanaonekana wamechinjwa kama 30. Sasa kwa wanayanga hapa inabidi tuje kunywa kwa wingi kweli kweli, sio mchezo. Manake ujue ukishamkanda kolo, ukimkanda kolo, kinachobakia ni manunguniko na masimango. Kwa mfano nyie leo mmeanza kupitia peji hata ya Magoli.
Tumepitia, tunasubiri kusikia anachokizungumza.
Magoli kwenye peji yake anasema Kamala mara tatu kamuita.
Kamuita mara tatu.
Sasa ile timu kila
Alafu kuna Edo Kumwembe akakomenti pale, umeona chini alivyoandika.
kasemaje Edo? Mimi nachosema, mimi binafsi, ile timu kila ikifungwa mchezaji kauza mechi. Kila ikifungwa mchezaji kauza mechi. Basi ile timu inajiuza, inadanga. Ile timu inadanga.
Kweli.
Kama kila siku ukifungwa wewe mchezaji kauza mechi, utake kukubali kwa umefungwa kawaida, basi ile timu inadanga. Na kama ile timu inadanga, basi watuuzie. Watuuzie, sisi si wanunuaji tuko tayari kuwanunua, watuuzie, tuwatumie.
Tununue.
Nipe shairi la supu bwana. Waite watu kwenye supu saa hizi mapema.
Eta onesha basi pilipili hiyo.
Pilipili.
Bwana, supu leo hantuachiwe utumbo ama kongolo. Na tatu nyingi chapati sababu tumewakanda makolo.
Makolo.
Na pilipili kaka, unasagia nini tunakunywa safi kabisa.
Bana, leo hapa ni supu tu. Hapa leo ni supu tu.
Basi.
Anayelalamika lalamike, anayelia alie. Mechi ya 4 mfululizo tumewakanda na tutawakanda mechi 10 mfululizo.
Kaka Kijili unajifungaje?
Hapo
Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje? Unajifungaje? Ah, chama huyo, chama kaitupa kwa Kijili kaitaka tena.
achama huyo, chama huyo,
Ah, Max huyo, Max huyo kaitupa kwa Kijili Aye, kaka Kijili unajifungaje?
achama huyo, kaitupa kwa kijili kaitaka.
Unajifungaje? Kaka Kijili unajifungaje?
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 Asanteni.
Na wazee amuondoki, nakwambia amuondoki, nyinyi wote amuondoki wote, hata Shabani Uda ondoki. Na yoyote atakayewasema nyinyi vibaya mtasikia niko jela. Yoyote atakayewasema nyinyi vibaya labda nsiwepo, mimi niko jela kwa ajili yenu. Walai nakuapia, niko jela kwa ajili yenu. Haki ya Mungu mmeletea furaha.
Alhamdulillah.
Na nendepa zamani kuwepo na konda.
Mashallah.
Angalia sasa hivi magauni naovaa mapana. Walai na hapa.
Haya, sawa. Yeah.
Vice.
Jamani, muda sio rafiki sana.
Sawa, hongereni kwa ushindi. Lakini pia tukio kubwa ni hili la leo la kunywa supu. Lilikuwepo kwenye ratiba ama imekuja baada ya ushindi wa jana?
Sisi supu ni jambo la kuadhimisha kila kipindi, hususan tunapokuwa tunapata kitu cha kutukumbusha lile tukio la goli 5-1. Kwa kila tukipata kitu ambacho kinatukumbusha, basi na sisi huwa tunafurahi kwa kupata supu. Kwa hiyo huwa halitegemei ratiba, ili mradi kwamba tuna jambo letu limetukumbusha, basi siku hiyo wananchi na wao wanapata furaha ya kupewa supu.
Vice, pia hongereni nyingine, mmewafunga Simba mara 4. Ni historia nyingine ambayo mmeiandika. Furaha kiasi gani kuwa na historia hii ya kuwafunga watani wenu mara 4 mfululizo?
Nadhani mmemsikia mmoja kati ya wanachama wetu na mashabiki wetu wa miaka mingi, Mama Manji, alichokuwa anakisema. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wananchi wana furaha, wana raha na wanaridhishwa na kinachotokea. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona watu wetu wana furaha, na ndio maana tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha wao ili wazidi kuishi mjini hapa kwa raha. Lakini kikubwa ni kuona timu yetu inazidi kuwa imara, timu yetu inazidi kupata matokeo. Ligi ndiyo kwanza imeanza, Safari bado ni ndefu. Lengo letu ni kutetea ubingwa huu wa ligi kuu. Ubingwa wa ngao ulituponyoka, tumeurejesha. Tuna kombe la FA nalo tuna azma ya kuhakikisha tunalirejesha tena Jangwani, na ndio maana naona timu yetu imekuwa tukiiboresha na tukahakikisha kwamba kila mchezo tunapata matokeo.
Ukijisifu unaambie pia mnatakiwa msifu anayekukimbiza. Jana uliona testa ya dabi kwa maana ya experience yako kwa mchezo wa jana ulivyotizama?
Dabi haujawahi kuwa mchezo rahisi, na mara nyingi anayejipanga vizuri, anayejua kuiandaa timu yake vizuri huwa anafanikiwa katika dabi. Pamoja na ugumu wake, lakini mbinu zake tunazijua na namna gani kuiandaa timu. Sisi katika dabi hujikita sana katika kuiandaa timu yetu, kuiandalia mazingira timu yetu, kuandalia mazingira mazuri wachezaji wetu kuishi vizuri, mazoezi ambayo wanapatiwa na walimu wetu, lakini kikubwa ni hamasa ambayo wanaipata kutoka kwa wanachama wetu. Tumeona jana uwanja ulijaa. Mimi niwapongeze na niwashukuru sana wanachama wa Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi sana jana kuhakikisha uwanja ukiwa na zaidi ya 50% kwa rangi za kijani, njano na nyeusi.
Tayari alama 5 dhidi ya mpinzani wenu. Safari ya ubingwa ndio imeanza kunoga.
Safari bado ni ndefu, lakini ukitaka kwenda kilomita 1000 unaanza na kilomita 1. Sisi tumeshaipiga hatua ya kilomita ya kwanza, tutamaliza kilomita 1000. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana.